La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun tad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Anasema mwenye kusema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadir, acha kudhulumu watu kama wewe una uwezo wako. Usiwadhulumu watu kwa kuwapiga, kwa kuwaibia, kwa kuwasengenya, kwa kuwafanyia ubaya, kwa kuwafanyia nini na nini, yote ondoa. Hii ni katika sehemu ya dhulma. Adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam. Kumbuka ya kwamba dhulma inarudi kwako, mwisho wake ni kujuta. Tanamu ainaka, wewe unalala bustarehe, rijlan ala rijli murtah, walmadhlumu muntabihu, lakini kumbe nyuma yako yule ambaye umemdhulumu anainua mikono yake, ya Rab, ya Rab, fulan fulan, ashtaki yashtaki ilaika fulan, nashtakia kwako mimi fulani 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 fulani. Unatajwa kwa jina au unatajwa kwa kinaya. Subhanallah, ya salam. Mwenyezi Mungu anakutizama vizuri. Ndio Mtume alisema katika hadithi, thalathatu da'watu la turad, dua tatu zazirudi: al-imamu adil, kiongozi mwadilifu, wa saimu hatta yuftir, aliyefunga mpaka iftari, wa da'watu madhlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allah hijab fa inna Allah rafa'aha yawm al-qiyamah wa tufta ala abwab as-sama wa yaqulu laha wallahi lansurannaka walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu hajaiwekea hijab dua ya mwenye kudhulumiwa, anaifungua milango ya mbingu, anaipokea dua ile, halafu anasema Mwenyezi Mungu, nitarejesha nusra hata kama kwa muda, lazima nitaijibu dua hii, lazima nitaijibu. Yuko mwanamke mmoja, mwanamke huyu alikuwa na kibanda chake pembeni ya kasri la mfalme kubwa, kasri kubwa mfalme huyu. Wakana bijanibihi kukhin limraatin ajuzin mutawadhi'a, kulikuwa kuna kibanda cha mwanamke mnyonge mzee. Falamma ghabat, yule mwanamke alipokuwa hayupo siku moja, saada almalik, akapanda yule mfalme min fawq kasrihi, juu ya kasri lake ile. Faqala, akisha akasema, man kukhi hadha, mimman kukhi hadha, kibanda cha nani hichi? Mfalme yule aliposimama juu ya kasri lake akauliza, mimman kukhi hadha, hichi kibanda ni cha nani hapa ninachokiona? Kuna kibanda pembeni ya kasri lake, na hataki mfalme kwamba vibanda vikae karibu na kasri lake. Maanake kwamba mtu akiongozwa, unapajua kwa mfalme fulani kasri lake kwaliko, nenda utakutana na kibanda alafu kasri lake. Hakuwa anataka mfalme hivyo. Fadaa zabania, akawaita walinzi wake hurasa. Alipofika akawauliza, akawaambia, ihdimu ila tilka alkukhi, nendeni kakivunjeni kile kibanda sasa hivi pale. Na siku zote wenye kupewa amri na mfalme yutau, idha umira yutau, wanapopewa amri wao wanatii tu. Wakatoka wale mabwana wakenda mpaka katika kibanda kile, fakhadamuhu walam yatruku min kukhiha athara, wakakivunja kile kibanda wasibakishe hata ukuti. Mwanamke alikuwa hayupo mwenyewe. Aliporudi yule mwanamke, falamma adat falam yajidu min kukhiha athara, akirudi kile kibanda chake akitizama hakipo pale mahala. Akauliza watu wa mji ule, man alladhi faala hadha, nani kafanya hivi? Faqalu qad hadamahu almalik, wakamwambia amekivunja mfalme kibanda chako. Falamma sami'a hadhihi alkalam au hadhihi alkalimat, aliposikia yule mwanamke yale maneno, falamma sami'at hadhihi alkalimat rafa'at ila Allah wa qalat ya Rab, ya Rab, idha kuntu ana ghaiba hadama almaliku kukhi fa aina kunta anta ya Rab. Sikiliza mashtaka hayo. Idha kuntu ana ghaiba, wakati nilipokuwa sipo, hadama almaliku kukhi, mfalme anakuja kukivunja kibanda changu. Aina kunta anta ya Rab, mimi nimekuachia wewe kibanda changu hichi, Hakuna mlinzi humu ndani, wewe ndio ulikuwepo. Sasa ulikuwepo wapi kinavunjwa hichi kibanda? Aina kunta anta? Madha tadhunnu fi hadhihi alkalimat, unadhani nini katika maneno haya? Wa madha yafalu Allah ba'da ma sami'a hadhihi alkalimat, na unafikiri nini atakifanya Mwenyezi Mungu baada ya kusikia maneno haya? Fashaqa Allahu ma baina samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu akachana mbingu zake hizo. Thumma rafaa hadhihi dunya, akaiinua dua ile. Faakhadhaha biyadihi, akaipokea kwa mikono yake dua ile. Thumma tawajjaha ila malaku Jibril, akamwelekea Jibril akamwambia, ya malaku Jibril, ya Jibrilul amin, laqad a'taituka 600 janahin ma baina janahika ila janahin ukhra kama baina as-samawati au kama baina as-samai wal ard, ihdim ila kasri al-malik biihda min ajnihatik. Ya salam, anamwambia nimekupa mbawa 600, ubawa mpaka ubawa mwingine, umbali wa mwendo wa miaka 500 kutoka ubawa miaka 500 kutoka ardhini mpaka kufika mbinguni. Mtume alikuwa anasema atadri, anamwambia masahaba zake, atadri kam baina samawati kam baina samai wal ard, mnajua kutoka mbinguni mpaka ardhini ni umbali gani? Masahaba akasema la ya Rasulullah. Akawa Mtume akamwambia biqadri 50, biqadri 500 masafa, yani masafa yake ni kutoka ardhini mpaka kule mbinguni masafa miaka 500. Khamasta miata amin takriban, miaka 500 kutoka paka nani kafika miaka 500? Hakuna. Kwa hiyo anamwambia nenda kalivunja lile kasri kwa ubawa wako mmoja tu. Fahadamaha faja'alaha hashiman tabdruhu riyah, akalifanya lile banda au lile kasri kama kwamba halikuwahi kujengwa, kalipiga ubawa mmoja tu likaporomoka poromokeana huko. Usidhulumu kipindi una uwezo wako. Tambua da'watu madhlum la hijaba bainaha wa baina Allah, dua hiyo haina hijab baina yake na Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakiweka wazi kipindi mwenye kudhulumiwa ataomba dua ya kudhulumiwa kwake. Ogopa sana, ogopa sana akiinua mikono yake. Yuko bwana anaitwa Ahmad ibn Banan. Siku moja aliitwa na mfalme mmoja anaitwa Amir al-Mu'minin anaitwa Ahmad ibn Tulun. Alipomwita Ahmad ibn Tulun, alipokuja Ahmad ibn Banan kwa Ahmad ibn Tulun, Ahmad ibn Banan akasema ittaqillahi ya ibn Tulun, muogope Mungu Amir, kiongozi wetu wewe, muogope Mungu ewe Ibn Tulun. Baada ya kusema maneno yale, faghadiba al-amiru, amiri akakasirika kweli kweli, na walio pale pembeni yake amiri yule, mawaziri wake, faghadibu, wakakasirika na wao vile vile. Ataqulu lilamiri ittaqillah, wewe nani unakuja kumkumbusha amiri eti amche Mwenyezi Mungu, amwogope Mwenyezi Mungu? Wewe umekuwa nani? Wallahi hadhihi dhanbun la tughtafar, hadha dhanbun la tughfar, hili ni dhambi lisilosamehewa. Yule mfalme kutokamana na taghargharat aina, macho yake yamewiva kutokamana na hasira, takadu tamayazu min alghaidh, yani zile hasira zake zimemjaa katika macho yake, akasema abadan, jawi'u lahu alasad fawqa thalatha layali, yule simba wangu kule mchukueni, mpeni njaa, msimpe kula siku tatu. Thumma khallu bainahu wa baina hadha arrajul, kisha mchukueni yule simba na huyu bwana waekeni pamoja katika chumba kimoja. Hatta la arahu min idhamihi wala lahmihi wala damihi, nisije nikaona mimi nyama yake wala mifupa yake wala damu yake, nataka vurugwe vurugwe na ule simba. Kisa kamwambia mfalme au kamwambia kiongozi wa wakati ule Amiri al-Mu'minin Ahmad ibn Tulun, ittaqillah. Akachukuliwa Ahmad ibn Banan akaingizwa katika chumba, Abul Hasan Ahmad ibn Banan, kikafungiwa chumba kile vizuri pamoja na simba. Wakakaa kule thalatha layalin mutawaliyat, siku tatu zilizokuwa full up. Baada ya kukaa kule ndani ya siku tatu, mfalme au amiri almu'minina akasema sasa naomba niende nikaone kutokana na kuvunjwa min kasri, kutokamana na kuvunjwa idhamihi wa lahmihi wa damihi, Min asadi, simba wangu lazima nitakukamvuruga vuruga. Akachukua miftah, funguo. Alipofika pale, fafataha albab, yani akafungua mlango kwa mikono yake. Ya ajab, ya lilhauli lhail, ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Subhanallah. Fawajada Ahmad ibn Banan al-Imam Aba al-Hasan qad sajada wal asadu min baini au min baina jambihi mutaqtaqu ra'sihi ila Allah yaqulu subhana rabbiyal a'la. Akamkuta Imam Ahmad ibn Banan, yani Ahmad ibn Tulun anamkuta Imam Ahmad ibn Banan amesujudu, yupo katika ardhi ile amesujudu, na yule simba alikuwa na njaa kali yuko pembeni yake, ameinua kichwa chake juu, alafu anasema biqinayati lhal, subhana rabbiyal a'la, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliye juu, subhana rabbiyal a'la. Sallu ala habibi Mustafa. Ya Mungu wa hali gani? Akamuuliza, ya hadha qum, hebu simama kwanza, amka. Kaifa haluk, hali yako ipoje wewe? Akamwambia, hali bikhairin kama tarani, hali yangu mimi ni nzuri kama unavyoniona. Akamuuliza, kaifa haluka bainaka wa baina al-asad, hebu niambie mlikuwa mkiishi vipi siku tatu wewe na huyu simba? Akamwambia, innahu lam yamsasni bisuin, huyu mimi simba hakuwahi kunigusa kwa ubaya wake wowote. Walakinna kuntu akhafu alayhi, mimi nilichokuwa nina hofu kwake, alla yamassani, asije akanigusa mimi, lianni qad akhadhtu alwudhu'a min fawqi thalatha layalin, kwa sababu mimi nimetia udhu kwa siku tatu, udhu wangu usije ukakatika. Sallu ala habibi Mustafa. Manake kwamba huyu bwana hakulala siku zote tatu, yaabudu llaha wahda wa yufarriduhu, siku zote tatu anampwekesha Mwenyezi Mungu, anamwabudia Allah jalla fi'ula, na udhu wa siku tatu nyuma. Akamwambia qum, akasema wallahi la adlimu ba'da hadha, la adlimu an-nasa ba'da hadha al-yawm abada, wa laqad tubtu baina yadayka ayuha al-imam, nimetubu kwako, sitadhulumu tena mimi baada ya leo. Ahmad ibn Banan akamwambia ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Katoka. Wasia huu ni wasia tu, mtu kumkumbusha mche Mungu, muogope Mungu, ni wasia. Kwa nini umkorofishe, umkimbize, umpige, umfunge kwa sababu ya kukwambia ittaqillah? Subhanallah, usidhulumu katika maisha yako. Khubaib ibn Adi akafa katika staili au namna kama ile ya kuuliwa kwake na hawa mabwana. Tunazungumza Waislamu. Kipindi kile alikuwepo kijana anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi, na huyu nilimtaja katika vijana hawa wawili, mmoja aliyeitoa nafsi yake kwa sababu ya Allah jalla fi ula na kuitetea dini, na mwingine aliyeitoa nafsi yake au aliyeitoa au aliyeikataa mali yake kwa sababu ya Allah jalla fi ula. Mtizame huyu wa pili sasa, yule katoa nafsi, huyu anakwenda kuitoa mali yake. Tuangalie nini, vipi kaitoa mali yake. Alikuwa akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir al-Jumahi anasema mimi tukio lile lilinichukua na kunifadhaisha na kunikosesha amani, hatta arahu hina hulmi, nikilala usingizi mwangu naliona lile tukio lote linajitokeza mbele yangu, yani tukio zima lile linajikusanya mbele yangu, nalikuta lote. Hatta khiftu, mpaka nikaogopa, an yasaqa alayya sa'iqata min as-samaa au yakhirra alayya aljibal, nikaogopa nisije nikapigwa ukelele mimi kutoka mbinguni au nisije nikaangukiwa na jabali kubwa. Kwa nini sikwenda kumnusuru yule bwana anayeuliwa pale? Anasema yule bwana, wallahi hakuchukua muda akakimbia kwa Mtume Muhammad, fa aslama baina yadayhi, akaenda kaslimu moja kwa moja, ashhadu an la ilaha illa Allah annaka ya Muhammad rasulullah, mbele akakaslimu. Faasha bainahu wa baina rasulullah muamalat, akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walazima maishatihi kulla, akayachukua maisha yake yote kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washaraka ma'ahu fil ghazwati wasariyati, akashirikiana na Mtume katika vita alivyokwenda Mtume na alivyokuwa hakwenda Mtume, vyote alikuwepo huyu bwana. Mpaka moja katika masiku Mtume akaaga dunia, akafika ukhalifa wa Abu Bakr, akaishi katika ukhalifa wake Abu Bakr, ukhalifa wa Umar al-Faruq. Ukhalifa huu kidogo kuna mambo yametokezea, na katika ukhalifa wa Umar akafariki ndani yake. Tuangalie tukio lililotokea katika ukhalifa wa Umar al-Faruq. Alitoka huyu kijana Said ibn Amir al-Jumahi akaenda mpaka katika ufalme au akaenda katika utawala wa Umar al-Faruq. Alipofika akamwambia, ya Umar, msikilize Said anamwambia Amir al-Mu'minin, usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llah, ninakuhusia muogope Mwenyezi Mungu dhidi ya watu, usiwaogope watu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Yani unawaogopa watu, humwogopi Allah. Nakuhusia wa alla tukhalifa qawluka fi'la, na maneno yako usiaendee kinyume. Fa inna khaira alqawlu ma saddaqahu alfi'lu, hakika matendo bora ni yale yenye ni yale yaliyokuwa maneno yake yamekuwa mazuri. Yani maneno yaliyokuwa sahihi, basi na matendo huwa yanafuata maneno, sio maneno yanatangulia alafu vitendo havionekani, au vinakuja vitendo kauli inakuja mwisho baada ya kuwa ushatenda. Alla tukhalifa qawluka fi'la, usikhalifu maneno yako na vitendo vyako. Umesema hivi, fanya hivi, umetenda hichi, basi toa kauli kwanza. Wa aqim wajhaka liman wallaka Allahu min ba'idi almuslimina wa qaribihim, dumisha jicho lako kuwatizama hawa Waislamu wa karibu na Waislamu wa mbali. Usiwe unawaneemesha wa karibu wa mbali unawadhoofisha, au unawaneemesha wa mbali wa karibu unawadhoofisha. Lidumishe jicho lako sana kuwatizama hawa wote. Umar ibn al-Khattab akamuuliza, man yastati'u dhalika ya Said, unafikiri Saidi nani anayeweza yote hayo? Akamwambia, yastati'uhu rajulun mithlaka ya Umar, mwenye kuyaweza ni mfano wako haya ewe Umar. Walaysa bainaka wa baina Allah illa anta, na hakuna mwinginewe zaidi yako wewe na Allah isipokuwa ni wewe. Wewe ndio unatakiwa kutekeleza muamala huu baina yako na Mwenyezi Mungu. Wewe una tabia za kutekeleza kile Mwenyezi Mungu anakipenda, usiende kinyume. Huyu ndio Umar jinsi alivyokuwa, alikuwa anajitahidi katika kila nafasi, ingawa alikuwa analia wakati mwingine, anatembea usiku kutafuta watu waliokuwa mafakiri, waliokuwa kadha. Siku moja Saidina Ali amekuja katika Baitu Mali almuslimin. Saidina Umar alikuwa anaandika baadhi ya mikataba na alikuwa akiandika kutokamana na kile kilichoingia katika Baitu Mali almuslimin. Saidina Umar yupo katika Baitu Mali. Wakati huo anaingia Saidina Ali, akasikia hodi Saidina Umar, akauliza mlangoni, kuna nani mlangoni? Saidina Ali akasema, ana Ali, mimi ni Ali. Akamuuliza, umelijia lipi huku? Ali akasema, nimekuja nina langu nataka kusema na wewe. Akamwambia, hilo la kwako linahusu Waislamu au linakuhusu wewe mwenyewe? Akamwambia, hili la kwangu linanihusu mimi mwenyewe tu. Saidina Umar akamwambia, ingia. Kulikuwa kuna mshumaa unawaka, akauzima Saidina Umar, mle ndani mkawakiza, wakawa wanazungumza. Baada ya kumaliza kuzungumza akamwambia, mbona umeuzima huu mshumaa? Anasema, siwezi kutumia mali ya Waislamu kwa jambo lako wewe tu. Sallu ala habibi Mustafa. Hivi ndivyo alivyowafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kutumia mali ya Waislamu. Huu moto unaowaka hapa ni mali ya Waislamu. Nafanya kazi kwa sababu ya kuwatumikia Waislamu, ndio natumia huu mwangaza. Kwa jambo lako wewe nikawashia moto? Abadan. Ndio maana Ali alikuwa anasema, wallahi inna Umara, hakika ya Umar, ma raainahu min al-adli qattu, in kunta turidu an ta'allama man al-adil fi al-alam huwa Umar. Ukitaka kujua nani mwadilifu katika ulimwengu huu, Umar. Siku hiyo Umar aliposikia maneno haya kutoka kwa Said ibn Amir al-Jumahi akaondoka zake. Umar akayawaza sana maneno ya Said, akasema huyu Said akasema mambo mazuri, na huyu ananifaa mimi katika muazarat, katika bitanat, katika watu wa karibu, ananifaa huyu. Siku ya pili akamwita, nitieni Said ibn Amir. Said akaitwa mbele ya muazarati Umar, viongozi wa Umar wote wako pale na Said yuko pale. Umar akamwambia Said, ana muwalluka, kwanza sasa mimi nimeshakufanya wewe ni katika viongozi wangu, mawaziri wangu, wa ana muwalluka fi ardhi Himsa, na nimekuteua wewe kuwa ni waziri katika ardhi ya Himsa. Said akashtuka akamwambia, ya Umar, la astakhlifuka billah alla taftinani, usinipe mimi mtihani, sipendi mimi madaraka, sipendi uongozi. Alikuwa nini? Kana shabun mutadaffiqatu min an yuzahima an-nas bil mawqif. Shabun mutadaffiq almawfur mutadaffiqa, yani ujana wake ulivyokuwa, hakuwa ni mwenye kuchupia madaraka kama vile watu walivyokuwa wanapenda madaraka na vyeo kwa wakati huo. Basi akamwambia, mimi sitaki jambo hilo, naomba usinipe.
Umar akamwambia, wallahi antum wada'tum hadha al-amri fi unuki thumma takhallaftu anni, wewe mbona mimi mmenifanya kiongozi na nimekubali, alafu wewe hutaki, mbona unataka kuniendea kinyume? Abadan, ana mwalluka fi ardhi Himsa wala ad'uka ala nufridu laka rizqa, kwani hatutakugaia mshahara wewe? Sikuombi na kufanya kuwa kiongozi wa Himsa. Umar alikuwa na amri zake. Yule bwana akasema basi sawa, wama afalu bihi, mimi huo mshahara niufanyie nini? Mimi sina haja nao. Akaenda zake katika ardhi ya Himsa. Himsa kule akaishi na watu wake. Ikafika muda sasa, imefika wakati wa kupewa mafukara, maskini, mayatima na wajane haki zao kutoka katika Baitu Mali Muslimin. Kwa hiyo sharti katika kila mji wa Kiislamu waandikwe watu mafukara, maskini, mayatima, wajane, wote wenye haki maalumu waandikiwe pale au waandikwe wapelekwe kwa Umar. Umar aangalie viwango vya kuwapa wale maskini, mayatima, watu wenye haja maalum katika ardhi. Huko Umar ndo kawaida yake anafanya hivyo, mpaka ikafika kipindi sasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipoagiza barua zikaja. Said aliwatuma mawaziri wake wale waliokuwa wanaongozana naye katika ardhi ya Himsa, wakaenda. Yeye Said hakwenda kule kwa Umar ibn al-Khattab, wakapeleka, hii hapa barua yetu, tumekuja tumeleta, angalia watu muhimu. Sayyidina Umar akainua kitabu, kasoma barua zote, akainua barua hii akawa anaisoma, akaangalia, fa idha fihi fulanun wa fulanun wa Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Kasoma majina ya watu maskini fulani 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 na Sa'id. Man Saidu hadha? Hebu nikuulize, huyu Saidi gani huyu ninayemsoma hapa? Wakamwambia amiruna, huyo ndio ule kiongozi wetu huyo ulotuletea. Umar akashtuka kwanza, amirukum fakir, kiongozi wenu nyinyi fakiri? Sema naam, wallahi latamurru fi baitihi ayamu tiwal wala yuqadu ala baitihi narun, nyumbani kwake zinakatika masiku, miezi, miaka, hakuwashwa hata moto. Kama si fakiri kitu gani? Zamani ilikuwa nyumba ikiwaka moto watu wanajua hawa wanakula hawa, na wala usije ukashangaa kupigiwa hodi, kwa sababu watu washajua kwamba humu kula ipo. Subhanallah. Kwa sasa mtu alikuwa leo hajapika, mbona kutwa nzima sioni moto? Hawana malaji. Kwa sasa watu wameipiga jicho nyumba ya Said ibn ina katika miezi hakupikwi mle ndani. Kiongozi wetu fakiri. Akasema basi Umar ibn Khattab kwanza alilia, fabaka Umar bukaan kabira, kalia Umar kweli kweli. Anasema ballalat jumuuhu lihiyati, ndevu zake zimeruana na machozi kutokana na kulia kwake. Alafu akachukua fedha fajaalaha fi surra, akatia katika mfuko maalumu, alafu akawapa wale mabwana, akawaambia irji'u ila amirukum, rudini kwa amiri wenu, akisha mwambieni ya kwamba inna amira almu'minina ba'atha ilaika hadhihi alamwali liyasta'ina bihi ala qada'i hajatik, amiri almu'minina akakutumia hizi pesa ili umalize matatizo yako. Una matatizo kiongozi wa ardhi, maliza matatizo yako, pesa ndio hizi hapa. Wakazichukua wale mabwana wakarudi Himsa. Kurudi Himsa wakamuona Said ibn Amir al-Jumahi, wakamkabidhi kila kilo alichopewa na amiri al-mu'minina, kwa sababu kazi ya ugawaji sasa maskini, mafukara, mayatima iko katika mikono yake. Akachukua kaweka vizuri vile alivyopewa, alafu akamwambia na hizi tumepewa tukupe wewe. Mmepewa mnipe mimi. Kweli mimi? Ndio, wewe ndo Said. Akazichukua zile akaziweka pembeni. Hakuwa anajua kuna nini ndani ya mfuko. Akaufungua mfuko wake mle ndani akakuta kuna mahela. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba ulioje huu! Msiba pesa wewe. Kule mkewe akauliza jikoni, amata amirul mu'minin, vipi? Inna lillahi kubwa, umeletewa taarifa za msiba, Umar amefariki. Akamwambia a'dhamu min dhalik, kuna msiba mkubwa kuliko huo. Akamuuliza ataka ala almuslimina fi waq'atin, asiba almuslimina fi waq'atin, Waislamu wamepata msiba wowote? Kuna mtu kafa katika Waislamu? Akaambiwa ashaddu min dhalik, kuna kubwa zaidi ya hilo. Mke hajui kinachoendelea huko. Akasema wama ashaddu min, asa jambo gani hilo kubwa kushinda hayo yote niliyotaja? Akamwambia taali ya zaujati, hebu njoo kwanza mke wangu, wewe uko jikoni ujue eti huko. Akaja mke akamuuliza, awatuini nani, utanisaidia mke wangu? Akamwambia naam, ana aqim ma'ak, mimi nimesimama pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Alimwambia qad dakhalat fi baitina dunya litufsida akhiratina, nyumbani kwetu imeingia dunia inataka kutufisidishia akhira yetu. Akamwambia basi itoe. Mume akamwambia nisaidie kuitoa.
Anambia sawa. Akamwambia sasa hiyo dunia ni ipi? Akazichukua zile fedha, dananir, dirham, akampa. Hizi hapa fedha. Hii ndio dunia yenyewe iliyoingia nyumbani kwangu, inataka kuniharibia akhira yangu. Unafikiri mke atasema nini hapo? Mwanamke akasema, Hasan, kweli imeingia dunia inataka kuja kutufisidishia akhira yetu. Akazigawa mwanamke fedha zile mafungu mawili, akasema hizi hapa nitakwenda kuwapa wale shoga zangu waliokuwa maskini, na hizi hapa nenda kawapa wale marafiki zako waliokuwa maskini huko nje. Huku kwetu tukaja na msemo, usipokee nguo kwa mtu aliyekuwa uchi. Lakini hawa wenzetu wako utupu, lakini wanawajali wenzi wao. Chukua hizi kawapelekee ndugu zako, na hizi hapa nitakwenda kuwapelekea ndugu zangu. Mwanamke akazipeleka na zile akazipeleka. Hawa ndio wanawake walioridhiwa. Ya salam. Hakumwambia we mpumbavu, wewe tushapata pesa hizi, banda linaingia maji kila siku hili, halafu hujataka kusababisha mambo yaka. Naona kama huna akili wewe. Na ingekuwa wanawake wa siku hizi angeenda mpaka redio Mawio, mimi nakwambia yule mume wangu yule hana akili, mama mmoja kadha kadha, ungekuwa ushatolewa mawioni kabisa mzee. Kama ungetafuta kitanzi ukajitundika au kisu ukajichoma. Na tena si tu kwenye mawio, kashakuja na kenta tatu, kila kile kilichoko ndani ya nyumba kishasafishwa. Umbakia wewe unalala kwenye sakafu pale na kanga ambayo toka umeoa kakupa mkeo tena kwambia hiyo chukua. Kisa umepata pesa umeenda kuzipeleka msikitini. Ah bwana, msikiti hapa naona mdogo, kwa hiyo nataka utanuliwe. Hizi fedha nimezipata mahala fulani, nimeleta hapa. Na usije kuja kuona ajabu wale maimamu wenyewe kwamba wewe mzima kwanza. Allahu akbar. Wako baadhi ya sehemu mzima kwanza. Mbona sisi tunakujua fakiri kadha kadha. Subhanallah. Basi watu zamani walikuwa wanaishi hivyo, na sisi sio zamani tu, tunatakiwa tuchukue haya masomo kuishi nayo, kujali mazingira mengine, kujali watu wengine, na kuweza kuishi kuijua ya kwamba katika dunia hii tuishi kwa kinaa tu, kujua kwamba kuishi katika dunia, kuishi kwa kinaa,